Kikubwa Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu, Mwenyezi Mungu anapanga, ila kama ikitokea nafasi nitaendelea, ikitokea nafasi ya kutoka nje nitaenda nje.
Bado una matamanio ya kucheza nje ya Tanzania?
Ya ndo malengo yangu, ndo malengo yangu.
Sele, habari.
Salamu.
Hongera sana kwa kuipatia bao la ushindi klabu yako na kuchukua kombe la Muungano leo hii. Nataka kuniambia tu ilikuwa ngumu kiasi gani, lakini pia rahisi kiasi gani kwa upande wako?
Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu, lakini tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu ametujalia wachezaji wenzangu tumepambana hadi dakika 90, zikamaliza dakika 30, ili kwa sababu mechi haikuwa rahisi, ndio maana mechi imeenda mpaka extra time na matokeo ya kuja kuamuliwa dakika za mwisho.
Diarra ni kipa ambaye anajulikana kwamba ni kipa mgumu sana hasa anapokuja kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Ulifanikiwa vipi kumuwini na kufunga goli?
Ni kujiamini, ni kujiamini. Diarra ni golikipa mzuri na hata ukiangalia katika mashindano ya AFCON amesaidia timu yake, lakini ni kujiamini na pia Mwenyezi Mungu pia amenijalia kuwa na bahati katika leo mchezo wa leo.
Kwenye uwanja huu Machi Mosi ulifunga goli lakini likakataliwa kwa bahati mbaya na ikafuta matumaini ya kupata ushindi kwenye mchezo ule. Leo umefunga kwa mkwaju wa penalty, pengine ni kama umelipa kile ambacho ulishindwa kukipata Machi Mosi.
Kikubwa ni Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga, na mimi na msemo wangu nasema na utumiaga mkubwa Mungu, tubaki na imani, kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Naamini haya yote ni matokeo ya Mwenyezi Mungu na jitihada na kupambana.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Young Africans. Atmosphere hii, pressure kubwa ya mashabiki na kila kitu ambacho kipo mbele yenu ni kutafuta alama nyingine kwa ajili ya ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini ambacho unazungumza kama mchezaji?
Bado tuna safari ndefu, na ukiangalia mechi ya Simba na Yanga sio mechi rahisi. Bado tuna kazi kubwa ya kwenda kufanya katika NBC Premier League, lakini naamini tuko nyumbani, tuna home advantage nyumbani, naamini tutakuwa tuna matokeo mazuri.